Waislamu, kina baba na kina mama, kama ilivyo na kama mlivyotangaziwa, leo hii tuna ugeni wa mtu muhimu sana katika manispaa yetu, kiongozi mkubwa sana katika manispaa yetu. Katika ule mpango wetu wa kuwakaribisha watu mbalimbali kuja kuongea na Waislamu katika kutumia fursa mbalimbali za kijamii, leo hii tulimuomba Mheshimiwa Mkurugenzi wa Manispaa ya Shinyanga, Mheshimiwa Godfrey Ramadhani Mwangulumbi, aje aongee na Waislamu kina baba na kina mama kwa lengo la kuambia Waislamu fursa anazozifahamu yeye kama mkurugenzi wa manispaa kwa maslahi ya wakazi wa manispaa. Na Waislamu ni sehemu ya jamii ya watu ambao huduma za manispaa wanazipata katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo nikawa nimemuomba na yeye bila ajizi akakubali kuja kwa sababu ni wajibu wake. Mheshimiwa Mkurugenzi, waliopo mbele yako ni waumini wa Kiislamu, wananchi katika manispaa yako ambao pia ni wachangiaji wa harakati za maendeleo katika manispaa yako. Wapo hapa baada ya kutekeleza wajibu wao wa ibada. Kuendelea kuwepo kwao hapa ni kwa ajili ya pia kukusikiliza ni jambo lipi tukufu umewaletea. Najua ni kiongozi, sina shaka unaongea na halaiki kubwa zaidi ya hii. Labda leo tutaona kuwako idara hawapo, nani hayupo, nani hayupo, upo wewe katika manispaa yako, lakini naamini wengine wapo. Wale walimu walikuja kuswali na watumishi wengine wasimuone mkurugenzi wakajificha kwamba ataona labda umekimbia. Yeye anajua kwamba mmekuja kutekeleza wajibu wenu, wala hatakuwa na shaka juu ya jambo hilo. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Godfrey Ramadhani Mwangulumbi, mkurugenzi wetu wa manispaa, uje uongee na wananchi wako wa manispaa yale ambayo unaona ni muhimu katika jamii hii waweze kuyafahamu kwa maendeleo ya manispaa yetu. Mheshimiwa, jisikie amani, jisikie huru, uweze kusimama na kuongea mbele ya waumini hawa. Eneo hili wapo kina baba watupu, upande wa pili huko wapo kina mama, maana sisi hatuna mchanganyiko, watu wanasali katika maeneo yao tofauti. Kwa hiyo nikuombe usimame sasa uweze kuongea na wananchi wako wa manispaa ya Shinyanga. Karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum. Waheshimiwa waumini wa dini ya Kiislamu, bora na mama, na hasa msikiti huu, kwa kweli nina furaha kubwa sana kupata fursa hii adhimu ya kuwa mbele yenu, kuwasalimia, kuongea nanyi, nami pia kupata nafasi hata tu ya kukusimulia yale ambayo yanajiri katika halmashauri yetu ambayo ni mimi pamoja na ninyi, na hasa ninyi kama wakazi, na mimi nikiwa ni mtumishi wenu niliyepewa dhamana ya kusimamia mambo haya ya maendeleo ya manispaa hapa Shinyanga. Asalamu alaykum. Kwa majina ni kama alivyokwisha kunitambulisha, ninaitwa Godfrey Ramadhani Mwangulumbi. Sasa nafahamu Sheikh ataniuliza hii Ramadhani imeingiaje hapa? Sasa ni bahati nzuri tu Kweli kwamba na hata salamu zangu kwa ujumla huwa zinakwenda hivyo, nikiamini kwamba majina yangu ni yenye utatu mkamilifu. Majina yangu ni yenye utatu mkamilifu. Tafsiri ya haraka hata nafikiri Geoffrey ni Mkristo, wanaweza kuwa yuko sahihi, na tafsiri nyingine pia Ramadhani ni Muislamu, wako sahihi, na wengine pia Manguli majina ya Kibantu hawa ni wapagani, wote wako sahihi, lakini sivyo kwamba majina ya Kibantu maana yake ni upagani, si kweli, bali ni majina sawa kama majina mengine, na wote wanaweza wakawa ni watu wenye utashi na utambulisho bayana wapi wanapotokea, na ndiyo haswa inapaswa tuwe, lakini ni kwa sababu ya mtazamo. Kwa hakika jina langu ni Thabit kama ndivyo babangu alikuwa jina sinatokea Mbeya, ni kweli. Babangu miaka ile kulikuwa na Manamba, kwa alitolewa nyumbani, alikwenda huko kufanya kazi Pwani na Tanga, na huko ndipo ambapo alibadili na akaingia na sija akasilimu akafanyaje, lakini akapata jina zuri, na tangu siku hiyo tumeendelea kufurahia kuitwa kwa jina la Ramadhani sisi wote. Kwa hiyo tuna fursa hiyo kwa maana ya ndani ya familia kwetu hatuna udini kwamba huyu kwa kuwa ni kutoka hivi na huyu kutoka vile, basi tutengane. Hapana. Na ndiyo maana hata wakati ninapopata fursa ya kuongea kwa ujumla wake, najua watu wengi tafsiri tofauti, lakini nimefurahi sana kwa hii fursa, kwa sababu najua wengine wanasema kwa nini nimekwenda kule? Niko nyumbani, niko sehemu sahihi na ambayo kwa hakika ninapaswa kufika kushiriki nanyi katika hata sala, kwa maana njema kabisa. Ukiswali unapata baraka Mwenyezi Mungu, na kwa sio utakuwa unaweza kutumika vema. Sasa nichukue fursa hii, unajua umekaa muda mrefu, manispaa yenu ya Shinyanga ina mambo mengi inayofanya pamoja na watumishi wengi tulio nao, na nilisema hivi, wale waumini tunafahamu muda huu ni muda mzuri wa kuja kupata ukifika pale kanisani au ukifika msikitini, lile kusudio lililokupeleka lina maana kwamba ukilifanya kwa dhati utakuwa kwa muumini mzuri na kutegemea pia uwe mtumishi mzuri. Na niwatie moyo sana wanaokumbuka siku kama hii na muda kama huu kuja kuswali, kwa sababu hao wanakuwa watumishi bora. Wale wasiotimiza wajibu wao kwa kweli pia huwa ni wasumbufu hata kwenye kazi zetu.
Takbir.
Niliongelee jambo ambalo ni zuri kujengana kiuchumi zaidi. Masuala ya kiroho najua mashehe waliongea sana. Ni muhimu sana kutumia fursa zilizopo ambazo ni agizo na ni sheria ya serikali ya Tanzania kwamba halmashauri zote zitoe 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi mbalimbali. Ili eneo huwa halieleweki vyema, na kwa sababu hiyo ni vizuri nikafafanua kwa kifupi, ingawa ili nisichukue muda mrefu sana. Ni kweli tunapata fursa sana ya kusisitiza sana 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 ushuru, ada na tozo. Kwa nini? Serikali kuu inaendeshwa kwa kodi. Kodi mbalimbali zipo nyingi sana, lakini haswa ni kodi za makampuni, kodi za kupeleka bidhaa nje, kodi za mapato, maduhuli ya serikali. Kwa maana ya mfumo ni taasisi kubwa ya serikali, na hasa TRA ndio wanaoshughulika na kodi, neno kodi. Halmashauri kwa mujibu wa sheria zinategemea mapato ya ndani kutoka kwenye ada, Ushuru na tozo. Sasa ndio maana huwa mara nyingi tunasisitiza watu walipe ushuru, wakate leseni za biashara zao, watoe ada mbalimbali na tozo mbalimbali, tupate mapato ya kutosha ili tuweze kufanya kazi mbalimbali za maendeleo. Katika mapato yote hayo ya ndani ambayo imepangwa kwa mujibu wa bajeti, tunalazimika kwa mujibu wa sheria, sio utashi, sio hiari yangu, ni kwa mujibu wa sheria kutenga mapato yasiyopungua 10% kwa ajili ya vikundi mbalimbali ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Kwa maana hiyo mgawanyo wao unakuwa 4% wanapata vikundi mbalimbali vya mama, 4% vikundi mbalimbali vya vijana na 2% ni vikundi mbalimbali vya watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu hawana masharti makubwa, ni yeyote, wala hata bahati nzuri pia hana umri, lakini vijana wana umri. Wote tunajua kijana anaanzia miaka mingapi? Kwa hiyo huyu ana ukomo wake manake kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35 mwisho. Na wanawake ni wote tu kwa ujumla, yeyote anayesifika anaye sifa ya kuwa mwanamke na kwa kweli tafsiri halisi ya dini ya Kiislamu tunafahamu, anapata hiyo fursa. Mikopo hii, cha kwanza mjue, haina riba.
Takbir.
Kwa kuwa haina riba, kwa hiyo inakwenda sambamba pia hata nafikiri na mfumo ule halali, lakini tegemeana na tafsiri zaidi kwa wanaoweza kuwa ni kwamba kile ambacho unapewa utakiwa kupita vile vile kama kilivyo, lakini muhimu uweze kufanya kazi zilizolengwa, upate tija na uwapatie wenzako. Kwa ni fedha ya mzunguko ya kupeana kwa mfano. Fedha hizi pia hazina udhamini, huweki nyumba wala chochote. Kwa vijana wanaojiunga pamoja, hasa tunapenda zaidi zaidi wale wanaopenda kuungana na kununua mitambo, aseme sisi tunataka mtambo huu wa kukamua mafuta ya alizeti, apewe mtambo wa kununua alizeti. Sisi ni wakulima, tunapenda kununua hiki kitrekta pawatila. Hii pawatila ni shilingi milioni 9, milioni 12. Hiyo mtambo mdogo milioni 10, milioni 20. Tunaamini kwamba ile habari kama kikundi watakuwa watapewa ile mashine moja kwa moja wakaifanyie kazi. Haimaanishi lakini pia kwamba mtu ambaye anafanya biashara za kawaida hafikiriwi, hapana. Kwa yeyote ambaye anadhani atatumia hii fursa, ni vizuri akafika, wakaongea, wakaandika tu mchanganuo wa kwao kwamba sisi tunataka mashine, tunataka hii trekta ya mtindo huu, lakini si ya fedha nyingi sana, ni hizi ndogo, kwa sababu fedha ni chache. Sisi hatuna fedha nyingi kwa sasa, tunakadiriwa kuwa na fedha kama milioni 260 ambazo ni maalum kwa ajili ya kukopesha watu mbalimbali. Kwa hiyo mgawanyo ule utategemea walioomba, wanaomba mashine au biashara za kawaida, wanapata hiyo fursa kwa wao watumie hiyo fursa. Muhimu ni kuandika wazo lako la kibiashara. Kundi lenu msipungue 5 wala msizidi 9. Nini mnataka mfanye? Mpango wenu wa kazi unakuwa kuwaje? Ule mchanganuo wenu ndio unaoongoza kupata hiyo hayo mahitaji ambayo ninyi mmeyasema. Hayo mkiyatimiza ni fursa ya wazi ambayo kwa hakika ningeshauri sana watu waitumie kwa kadri wanapoona inafaa, na pia waambie watu wengine wao wanadhani inawezekana wewe hupendi au usikana kutumia hiyo fursa, lakini unaweza pia ukawaambia mtu mwingine yeyote yule afike kupata maelezo sahihi na asijihangaishe na hadithi au maneno ambayo yako mtaani.
Ukiona hujaelewa vyema, mlango wa mkurugenzi daima upo wazi, na simu yangu huwa sifungi saa 24. Niulize muda wowote, nipigie, njoo na karibuni sana. Niongelee jambo jingine kwa maana ya afya, maanake hili la mashine ni utashi wa watu wakihitaji, alivyosema kinilipa.